Mechi imalizika sare ya bao 1-1, lakini hatimaye tumepata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu. Maoni yako ni yapi na kile ambacho umekiona kwa dakika zote 90?
Mechi ilikuwa ngumu, tuseme wazi, Power Dynamos wametoa upinzani mzuri, lakini kikubwa ilikuwa ni matokeo, na kwa sababu unajua hii ilikuwa ni knockout. Kwa hiyo sasa tutajiandaa kwenda kwenye makundi ili tufanyie kazi mapungufu tuliyokuwa nayo, na tukijiandaa pia kwa ajili ya African Football League tarehe 20 na Al Ahly. Tunaamini kabisa kwamba tuna muda wa kutosha kuweza kufanyia kazi maeneo kadha wa kadha ili kuwa imara zaidi kwenye mechi dhidi ya Al Ahly. Lakini ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu tangu tukiwa Zambia tulijua tuna wapinzani wazuri sana, lakini leo tumeona improvement kwenye maeneo mengi. Nadhani muona Shabalala na Kapombe alivyocheza hadi mchezaji wao mzuri sana ikabidi wamtoe. Hii ni muendelezo mzuri. Power Dynamos, watu wasahau kwamba hawa wamekuwa mabingwa wa shirikisho Afrika. Kwa hiyo ni sio timu nyepesi, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tunaamini kabisa sasa tumeingia kwenye makundi, tutajiandaa vizuri ili kwenda mbele, kwa sababu ile itakuwa ni ligi. Najua kwamba tutakuwa tuna muda mzuri wa kuweza kuconsolidate na kwenda mbele.
Unapotoka hatua moja kwenda nyingine kuna hii michuano, ugumu ndo unazidi kuongezeka. Umeondoka kwenye hatua ya mtoano, sasa tunakwenda kwenye hatua ya makundi. Pengine changamoto, ugumu wa mashindano unazidi kuongezeka. Maoni sasa kutoka kwenu uongozi kwenye hii hatua ambayo tunakwenda sasa.
Kwanza ngoja niwaambie wazi, ligi ya Zambia ni ligi ya 10 kwa ubora Afrika. Sio ligi ya chini sana. Maana yake ni kwamba ina timu ambazo ni ngumu. Kwa Power Dynamos ilikuwa ni kipimo kizuri sana. Lakini tunaamini pia kwamba kwenye makundi kutakuwa kuna timu ngumu zaidi. Tumecheza kwenye makundi, uzoefu ni jambo la msingi, lakini hatutapuuzia maeneo ya kujiimarisha zaidi.
Wakati tuko Zambia ulizungumza na ukasema kwamba Tobi, tunakwenda nyumbani kuqualify, na hatimaye leo kimetimia. Nini ambacho kilikuwa nyuma kikakupa confidence ya kuzungumza kauli ya namna hiyo?
Ukiwa na timu yenye uzoefu, kwa sababu unaona mara zote tumetoka nyuma na tumeweza kufunga na kusawazisha, nadhani ni jambo la msingi sana, na hiyo ilinipa imani kubwa sana kwamba ni timu ambao tunaweza tukafungwa lakini tukarudi tena kwenda kucheza. Kwa naamini pia spirit hii itaendelea pia hata kwenye mechi zitakazokuja, kwa sababu tuna kikosi chenye wachezaji mchanganyiko wenye uzoefu mkubwa na wachezaji wadogo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutaimarika zaidi. Tusisahau pia benchi letu la ufundi, tuna technical bench nzuri sana, na tunaamini kabisa kwamba tukiwapa muda, wakifanyia kazi maeneo ya kurekebisha, tutafanya vizuri.
Ratiba inaonyesha tuna mechi mbili za ligi, Tanzania Prisons, Singida. Baada ya hapo tunaenda kucheza yale mashindano makubwa pengine Afrika kwa sasa, African Football League. Na hapo pia maoni yako kama CEO wa club.
Unajua ligi yetu ni ratiba ngumu, na tunaenda kucheza Mbeya na Prison, then ratiba jinsi ilivyo tunaenda Singida katika muda mfupi sana. Tunajua tutakuwa tuna wiki ngumu ya mechi mbili za mfululizo, then baada hapo tutaanza kujiandaa na Al Ahly kwenye African Football League ambao tutakuwa at least tuna siku kama 12. Kwa hiyo tunaamini hizi ni changamoto za ligi, lakini tungefurahi kama tungecheza na Prison kwanza, alafu ikatupa nafasi ya kuweza kujiandaa vizuri na mechi ya Al Ahly. Sababu pia tukumbuke kwamba kwenye African Football League sisi ndio timu pekee ya ukanda huu wa CECAFA inayocheza, na lingekuwa jambo bora sana kutupa muda wa kutosha kujiandaa ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa, mwisho tulikuwa full house leo hapa Azam Complex Chamazi. Tulikuwa na mashabiki pale Ndola Zambia. Kuna mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, wako majumbani wanatufuatilia. Kuna wale ambao wako ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Ni nafasi sasa kuzungumza nao kabla ya kumaliza interview yetu hii.
Mara zote mashabiki wamekuwa ni wachezaji wetu wa 12, na ndio maana umeona kuna ule msemo tunasema wanyama 12. Maana yake 11 wachezaji na mashabiki wetu tunakuwa 12 ndani ya uwanja. Tunawashukuru sana mashabiki wetu, waendelee kuwapa support kubwa wachezaji wetu ili waendelee kufanya vizuri sana. Lakini nadhani mliona kwa kutambua kwamba uwanja wa Azam ni mdogo, ndio maana tukawa tumeanzisha fan zone, maeneo ambayo mashabiki wetu wanaenda kuangalia mpira. Tunaamini kwamba concept ile ya fan zone tutaitanua zaidi, ili mashabiki wetu wote popote pale walipo waweze kufurahia timu yao inapocheza na kuwa pamoja.
Sio, tunakushukuru na asante sana.
Nashukuru sana sana.